Kidumu chama tawala!
Asante sana. Waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wajumbe wa kikao hiki, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kutukutanisha katika kikao hiki maalumu na kikao changu cha mara ya kwanza kabisa, kabla na neno la kuongea. Kwa hiyo bila kupoteza muda, kikao chetu kimefunguliwa. Karibuni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa ya ilani kila mmoja anawasilisha mwenyewe kwenye kikao hiki. Kwa hiyo niko tayari kwa sababu mnazo mkononi hizo taarifa zenu. Mwanze tarafa kwa tarafa, kila mmoja kuwasilisha taarifa yake.
Wazazi, huduma ziko juu sana, hasa kwa wazazi wa upasuaji, wanalipa mpaka gloves. Imeandikwa gloves, ni gloves. 4, kijiji cha Laalala hakina zahanati. Kuna kisima cha maji kazi ngumu, lakini maji hayajasambazwa kote.
Kuwaachisha kuendelea na masomo, kuwafanyisha kazi ngumu kabla ya umri, kuwapeleka kwenda kufanya kazi za ndani mijini na kuwaruhusu kufanya tendo la ndoa ili waweze kujipatia mahitaji haswa wanafunzi. Hii tuliipata katika yale magauni manne mwaka jana. Kwa hiyo hii inaendelea, tunaendelea kutoa elimu. Kwa hiyo wameelewa kina mama, hata tunapokuwepo kwenye mikutano ili huwa tunalikumbushia.
Tarehe 19 nilienda kata ya Bwawani kuwashukuru wakina mama na kuhamasisha wakina mama kujiunga na jumuiya hiyo hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wawe wakichangia chama bila kulazimishwa na kuwakumbusha kwamba uhai wa chama ndio utakaoonyesha kwamba tuko hai na kukichangia chama wenyewe bila kulazimishwa, na vile vile wawe wanahudhuria vikao vyote vya chama na serikali.
Lakini huko kwingine tuna imani tutafuatilia, kwa sababu ya kufuatilia naweza nikasema ni mengi. Hata Ndiligish kuna watoto ambao walemavu walikuwa wanahitaji nini? Msaada. Tulikubaliana na mwenzangu tutafute muda ili tupange, tukimaliza ziara tuweze kwenda kwa pamoja, tujue ni namna gani tunaweza tukawasaidia wale watoto walemavu.
Naona kwamba kuna vikundi ambavyo vinarudiwa rudiwa. Kwa hiyo tunakuwa tunapata na lawama sana za wakina mama. Kuna vikundi ambavyo vinarudishiwa mikopo awamu tatu bila hata sisi madiwani kujua. Kwa hiyo wamama wengine wanakuwa wanalalamika. Kweli mikopo inafika hata kama ni kidogo kata, kwenye kata kikundi kimoja, lakini kikundi kinaweza kikarudia mara tatu, wakati wamama wengine bado ni wengi.
Kata ya Njoro na kuwashukuru wakina mama na kuhamasisha wakina mama wajiunge na jumuiya ya UWT Vikoba, wao wanakichangia chama bila kulazimishwa, kuwakumbusha kwamba uhai wa mwanachama ndio utamwonyesha kwamba yuko hai.
Kuna mkunga wa kiume katika zahanati. Wanasema kata ya Makame kijiji cha Kiushi hakuna mkunga wa kike. Wakina mama wanagoma kwenda kuzalia hospitali kwa sababu hiyo. Wanaiomba serikali iwapatie mkunga wa kike.
La Makame mlilosemea kuhusu akina mama hawataki kutibiwa na ama nesi mwanamke mwanaume, ni washauri mheshimiwa madiwani, hilo ni la kwenu, fikisheni kwa mkurugenzi, mwambie pamoja na kuwa hili ni la kitaalamu, lakini tunaomba angalau kulinda tu wale akina mama, maana sisi wa Afrika tuna tabia ya aibu tofauti na wenzetu weupe. Kwa hiyo mnamweleza, mnaongea tu kirafiki, awabadilishie. Inasaidia pia. Inasaidia. Kaa tu, kaa. Kwa taarifa nilizonazo kwamba ofisi yako ina mifuko ya simenti. Sasa sijui ni mifuko ya hewa. Basi. Lakini kama haipo, tulisema mimi nataka kila kiongozi wa kitaifa akija nikimbize Kiteto ile tuinue jengo pale. Lakini kabla hatujainua, tulisema kamati ya utekelezaji, kaeni mpange namna gani ya kuanza ujenzi sisi wenyewe. Waswahili wasema kilio na mwenyewe, usipolia nani atakulilia? Ukianza hata anapokuja mgeni wa kitaifa akiona umeweka kokoto, umeweka mawe, anajua kweli huyu yuko kazini. Si ndio jamani? Sasa tukisema tu kudai pesa, pesa, kuuliza pesa huku ziko wapi? Kamati ya utekelezaji kaeni, Wapangieni madiwani waanze na nini? Kwenye kata wafanye nini? Kwa hiyo kwenye kata hata wewe mwakani unajaza fomu, nilichangia mifuko 4 ya simenti kunyanyua jengo la UWT.
Na mimi katibu, kama wataamua hapo, mimi niko tayari na mchango wangu kabisa.
Sema hapa hapa ngapi? Sema hapa hapa.
Si bado hawajaamua?
Anza wewe. Zindua.
Jamani, nizindue?
Zindua. Zindua.
Mtaniunga mkono? Basi mimi mifuko 10 ya simenti hapo vipi? Sasa mbona hamna mwingine anayefuata? Nimezindua nini sasa?
Mimi binafsi kwa kuwa ni nyumbani, japo ni mtendaji, nitakopa, nitaiba, nitatapeli na mimi mifuko 10. Lazima niweke alama. Tuendelee.
Bado Sauda, mjumbe mzito nufungwa.
Mimi nitachangia mifuko miwili ya cement.
Kuna mtu hivi, kuna mtu ana rekodi kweli?
Yuko pale.
Okay.
Mimi nitachangia mifuko 5.
Inaandikwa kazi.
Utekelezaji tuendelee. Kamati ya utekelezaji kwanza. Hiyo ndio uso wa jumuiya.
Hapo umekaa upande tunakuandika.
Jamani, hata nondo iko, hata mchanga lori iko.
Mifuko 10.
Wajumbe wa baraza tuna
Mmoja.
Hamna mjumbe mzito sana.
Tena mwenyekiti mjumbe mzito wewe.
Hamna kabisa. Ona nafasi mbili.
Basi mimi nitachangia miwili.